Mambo yamekuwa ni bam bam, Tanzania na Kenya kumekucha tena. Naposema Tanzania na Kenya kumekucha tena, Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, mzee wa mavurugu, amelianzisha vurugu na Wakenya. Na unataka kujua vurugu ambalo amelianzisha na Wakenya, Harmonize ametangaza vita watakaofanya fujo kwenye show ya Burna Boy huko nchini Kenya. So Harmonize yeye ametangaza tena kupitia ukurasa wake wa Instagram, ametangaza kwamba kwa yoyote yule atakayemfanyia fujo mwanamuziki Burna Boy basi atadili naye, kwa sababu Burna Boy ni mwanaye, ni mshikaji wake. Kwa hiyo hataki kuona wakimfanyia fujo kama zile ambazo Diamond Platnumz alifanyiwa, wakina Rayvanny na wanamuziki wengine. So Harmonize ametoa onyo kwa Wakenya, lakini hakumtaja ni nani. Cha ajabu zaidi ni kwamba Willy Paul, mwanamuziki kutoka nchini Kenya ambaye alianzisha kasheshe na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, amereply, yani amejibu, na majibu yake kwanza nikusomee alichokiandika Harmonize, alafu twende kwa kile ambacho amekiandika Willy Paul, wote wawili. Harmonize amesema, "Nairobi, I'm here. The respect and love I have for Burna Boy, let's go crazy tomorrow. I just brought my tickets. I just bought, sorry, kumradhi. I just bought my tickets. See you there. I wanna see him killing it and winning. It's been long time never seen my brother. Na msanii yoyote atakayejifanya analeta vurugu, just know I'm around. Ask Eric Omondi knows the name. Niko town mazee." Huyo ni Konde Boy anasema kwa yoyote atakayeleta fujo, atakayeleta vurugu, kwa kifupi muulizeni Eric Omondi. Si unajua Konde alimpa Knuckles Eric Omondi, alileta pelepeche, Konde akampa, mambo yakaenda mpaka polisi na vitu kibao. So Konde ametoa onyo kwa Wanakenya. Sasa tunakwenda alichokiandika Mr. Willy Paul Msafi kutoka Kenya, mmoja wa wanamuziki wakubwa tu Kenya. Ameandika, kama nilikufukuza, kama nilimfukuza, kumradhi, kama nilimfukuza baba yako we nani? Kauliza, kama nilimfukuza baba yako we nani? Who are you? Kumenoga Kenya, mambo yamekuwa hivi, Konde Boy amekinukisha. Haya, mimi naendelea. Anasema nitakupiga, nitakupiga Ukonde Boy, the only gang natambua ni Mbuzi Gang. Kasema nitakupiga. Hayo mambo ya Ukonde Boy peleka huko. Konde gang anayojua yeye Willy Paul sasa huyu anaijua gang moja tu, gang inayoitwa Mbuzi Gang. I don't know, I think iko Kenya hiyo. Haya, na huku hapa ili neno zito ametugusa wengi, ndio maana nimesita mtazamaji. Anasema na huku tunapigaga mbilikimo. Katugusa watu wafupi jamani. Kwani watu wafupi Willy Paul tumekukosea nini? Kwa nini useme tunapigaga matembo, masimba? Kwa nini unakimbilia kwetu sisi watu wafupi mashoti? Lakini hata Kenya mashoti wapo. Inspector Mwara ni shoti na wengine kibao kibao ni mashoti. Sasa anyway, mimi lengo kubwa ilikuwa ni kusomea ujumbe huu ili tuweze kujadiliana sasa kwa pamoja kwa kile ambacho amekianzisha mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Of course, mimi najua kama Harmonize anachangamsha game. He is not serious. Lakini natamani ujumbe huu Harmonize umfikie. Ni bosi wangu, ni tajiri yangu, tunapendana, mimi ni mwanafamilia ya Konde Gang, hilo halina ubishi. Lakini kwa hiki ambacho Harmonize amefanya au amekiandika hakina afya, kwa sababu umekwenda kuchokoza Wakenya. Wakati huo huo wewe ni mwanamuziki ambaye huwa unafanya show Kenya. Ikitokea unachukuliaje kama ikitokea unaenda kupiga show Kenya alafu wasikupe support kwa vile ambavyo umesema Wakenya? Kwa sababu ujumbe wa Harmonize umesema Wakenya, at least ungemtaja huyo Willy Paul Msafi, ukataja na baadhi ya wanamuziki kuwapa onyo, au ungesema jamani, natoa onyo, Burna Boy atakuwa anafanya show huko, lakini natoa onyo mwanamuziki huyo asifanyiwe fujo. Unakuwa hujamtaja mtu.
Hujataja nchi, lakini kitendo cha kutaja Wakenya umejumuisha Kenya nzima. What if ikitokea hawa Wakenya wakakudisappoint? Hatukiombei, lakini vitu kama hivi kauli kama hizi, maandiko kama haya yamewakosti watu wengi sana. Watu wengi, group la watu wengi sana. Kuna baadhi ya wanamuziki wamekosa support kwa sababu ya kuto kurespect mashabiki zao. So neno langu mimi kwa Harmonize, hili neno ni baya. Najua hajadhamiria, amefanya kama jokes tu kuentertain, lakini wapo ambao watachukulia serious. Sasa tunajiuliza kwa hali ya kawaida, kwa wale ambao watachukulia serious, nini kitakachoendelea? Manake Harmonize, you are going to create chuki kwa watu wakuchukie. Watu wakikuchukia, huwezi kuwa na performance nzuri katika nchi yao, na wanaweza wakaacha kukusupport. Wakenya, mimi niko hapa kwa niaba ya Harmonize. Mimi Mr. Pimbi ni Konde Gang Family. Mimi namuombea radhi Harmonize, lakini niko hapa kwa ajili ya kufafanua vizuri kwamba Harmonize alikuwa na jokes tu, yani it was jokes tu, ni utani tu, lakini utani huu watakaoelewa kama ni utani ni wachache. Kuna wenzangu na mimi akili kidogo ni nzito kunyang'amua mambo, watakavyokinyang'amua kitu itakuja kukukosti katika muziki wako Harmonize. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa niaba ya kusema ama kuelezea namna ambavyo target ya Harmonize ilipokuwa, na target yake sio kuwatukana watu wa Kenya, sio kwamba watu wa Kenya mna vurugu, sio kwamba watu wa Kenya hamfai. Hapana. Harmonize ametweet hii kama trending tu, kutafuta trending. So nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili wa kwanza kupata notification once tunapoweka trending news, info and all updates, unakuwa wa kwanza. Mimi hapa ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, katika channel yetu janja, channel ya Pimbi TV, home of fact, home of busara, na kipindi chetu pendwa ni mahakama ya mitandao ya kijamii. Mada tuliokuwa nayo mezani ni Harmonize kukichafua na Wakenya especially Willy Paul. Nini kitakachotokea katika show ya Kenya na we have been noticed kwamba Harmonize naye atakuwepo Kenya katika show. Nini kitakachotokea? Je, Burna Boy atampandisha Harmonize au nini kitakachotokea? Mimi sijui, tusubiri alafu tutajua. See you next time. Until next time, mimi nikutakie jioni njema. By the time unaweza kuwa unaangalia labda kipindi chetu labda usiku, nikutakia usiku mwema. Unaweza kuwa unaangalia asubuhi umeamka ya kesho ya Jumamosi, basi nikutakia asubuhi njema ama mchana mwema.